Pale atujuze zaidi ni kipi kinajiri pale.
Mwenzangu Gashuyu ukiwa ule upande wa kaunti ya Nakuru. Kwa sasa kama ulivyowaambia watazamaji wetu ni kwamba niko katika eneo la Ongata Rongai ambayo ni kaunti ya Kajiado, na kwa hivi sasa niko katika eneo la Masai Lodge, na kwa kawaida eneo hili huwa na shughuli si haba, shughuli nyingi na vile vile pia msongamano wa magari, lakini kwa sasa ni eneo ambalo liko na hali tulivu. Hakuna magari ambayo kwa sasa yanatumia barabara hii isipokuwa magari ambayo yameweza kupewa nafasi na polisi. Kumbuka kwamba kuna polisi ambao wa kushughulika na ghasia ambao wamekuwa wakikita kambi hapa kutoka maeneo ya asubuhi na kuhakikisha kwamba hakuna gari za ambazo zile zinabeba wateja ama zile za PSV ambazo zinaruhusiwa kupita kutoka eneo hili. Kumbuka kutoka eneo hili ni kupita eneo la Multimedia University ukielekea pande za Karen na kisha kushika eneo la Lang'ata na ndivyo kuingia town. Lakini kufikia sasa shughuli ni kidogo sana, shughuli si nyingi, hakuna wenyeji pia wameamua kwamba watabaki nyumbani. Ukiangalia ule upande mwingine kuna wafanyabiashara pia vile vile wameona ni vyema waweze kufunga biashara zao, isipokuwa kuna labda duka moja au nyingine ile labda wanaweza kuangalia tu shughuli iko vipi, lakini tumeweza kwamba wameweza kufungua tukiwaona na kwamba shughuli sio mingi katika eneo hili la Rongai, na tunatarajia kwamba labda idadi ya watu ambao wanatarajiwa kuendelea na shughuli zao wataendelea bila shughuli ama bila bugdha zozote, ili kuweza kuhakikisha kwamba eneo hili limebaki na utulivu ambao umekuwa kufikia kuanzia maeneo ya asubuhi. Na upande huu naona pia kuna wale wahudumu wa bodaboda ambao kwa hivi sasa ambao ndio wanaweza kufanya biashara ama ambao ndio wanaweza kupata nafasi ya kubeba wateja, lakini ningetaka kuzungumza na mmoja ama wawili hivi ili niweze kusikia hisia zao kufikia sasa, kwamba magari ya umma hayajakubalishwa kutoka asubuhi, lakini tumeweza kuona kwamba yule ambaye ako na uwezo wa kutumia bodaboda ameweza kutumia bodaboda na kufika mahali ambapo alikuwa anaweza kwenda. Ndugu yangu, ningetaka kwa labda utueleze kwa majina na utueleze kufikia asubuhi shughuli imekuwa ipi, tukitarajia kwamba leo tunazingatia ile siku ya Juni 25 ambapo kulikuwa na maandamano ya Gen Z.
Kwa majina naitwa Paul. Mimi ni mkaaji wa Rongai. Biashara leo si mzuri juu hata barabara zenyewe zimefungwa. Kuna area zingine huwezi pita. Kama hapa chini kwa mto huwezi pita uende town. Ukienda hivi Rongai ya juu pale sharp sharp huendi pita uende Exerian. So leo ni ile tu huwezi shinda kwa nyumba, unakuja tu. Lakini furugu ikikuja unajikata.
Lakini kuna wale ambao asubuhi waliweza kupata nafasi ya kuweza kutumia bodaboda na kwenda makazi zao. Je, mlikuwa mnalipisha pesa ngapi hiyo masaa ya saa asubuhi? Na kwa hivi sasa ukiweza kupata abiria unaweza lipisha ngapi labda kufika mpaka town?
Asubuhi wale walibahatika kwenda town walikuwa wanapeleka na 1000. Sasa hii nibahatike tu nipate mtu nitamlipisha 1500 in case. In case hata nikipata hao makalao nitajua venye nitapenya hizo mabaria.
Lakini kufikia sasa umeona kuna vijana ambao labda vurugu yoyote, kufikia sasa umeweza kushuhudia nini?
Rongai sasa hatujashuhudia furugu yoyote. Sasa tuko na amani. Na kushinda hivyo hivyo.
Asante sana. Asante sana. Labda pia ningetaka kuongea labda na mmoja wao pia hapa niweze kusikia pia hisia zake. Labda kiongozi utaweza kutuambia majina yako na utuweze kutuambia kufikia sasa hisia zako ni zipi na kazi ikoaje?
Okay, kwa majina naitwa Godwin Otieno. Mi ni mkazi wa hapa Ongata Rongai. Nafanya kazi ya bodaboda hapa Masai Lodge. Sasa hii kazi hakuna kabisa. Hata ukiangalia kuna mapolisi kila mahali wamesimama. Hata town huwezi enda, unaulizwa unaenda kufanya nini town. So kazi imesimama, hakuna kazi kabisa. Hali ni mbaya, hakuna kazi. Nilikuja kwa stage hapa kitu saa 2:30, mpaka saa hakuna mtu nimebeba hata moja. Hakuna kazi kabisa.
Na hisia zako ni zipi huku wana Gen Z wakiadhimisha miaka miwili tangu kupoteza vijana wasiopungua 60 kupitia maandamano ya Gen Z? Hisia zako ni zipi na ungetaka labda serikali ichukue hatua zipi ili kuzuia shughuli kama hii?
Okay, hisia zangu, Mi naona Gen Z wanafaa wakumbukwe, sababu hiyo siku waliandamana na ile finance bill ikatupiliwa mbali. So inafaa tukumbuke every year tunakumbuka hao maGen Z wale walikufa, hiyo iko sawa kabisa. Na wale walikufa wanafaa wakompensiwe, wazazi wanafaa wakompensiwe sababu walifanya kitu mzuri kuandamana na bado tunakumbuka mpaka leo.
Okay. Asante sana na tunatarajia tu mambo yatakuwa yametulia. Na mila ni kwamba hali ni tulivu kufikia sasa katika eneo hili la Masai Lodge, eneo la Ongata Rongai, na kama unavyoona magari bado yanaendelea kusimamishwa. Kama huna sababu ya kutosha ni kwa nini ambapo unatarajiwa ama labda unatarajia kutumia barabara hii kuelekea eneo labda la Lang'ata au mjini CBD, lazima utoe sababu za kutosha ili polisi waweze kukuruhusu uweze kupita katika eneo hili. Na kwa hivyo tutaendelea kukita kambi katika eneo hili la Ongata Rongai. Vile vile tutatarajia kwamba kutoka hapa tutaweza pia kufika katika eneo la Kiserian ambapo pia ni eneo tu la Ongata Rongai, Kiserian, kaunti ya Kajiado ambao ni kaunti 34. Na kutoka hapa katika kaunti ya Kajiado katika eneo bunge la Kajiado ya Kati, basi nakupeleka moja kwa moja hadi eneo la Pwani kule Mombasa, ambapo Chanji mwenzangu yuko ange kukuletea moja kwa moja nini ambacho kinaendelea katika eneo hilo la Mombasa. Mwenzangu Chanji.